Mimi akanitoa na mimi.
Tulioko hapa mbele wabaki tu wenye maiki, wengine turudi kule kwenye viti vyetu. Raboshata. Hebu tamka maneno ya shukrani ukiwa umemshika jirani yako mkono. Mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo yuko kushoto kwako na kulia kwako. Mwambie Mungu asante kwa sababu huyo na leo yuko kwenye madhabahu hii. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwanza. Tamani kusikia watu wanaoshukuru kwenye nyumba ya Bwana jioni ya leo, usiku huu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya huyu jirani yako. Mwambukize upako ule tuliokuwa nao jana. Maandiko yanasema tunatoka nguvu kwenda nguvu, utukufu kwenda utukufu, imani kwenda imani. Rabosa kandarabashandarabasa. Kama ndio unaingia, usikae mlangoni, ingia ndani kabisa kwenye uwepo wa Mungu, ingia kabisa. Rabosa kandarabashandarabosiki. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Give thanks to him. Give thanks to him. Achilia moyo wa shukrani kwa Mungu. Mwambie Mungu asante kwa siku hii, siku ya 10 ya mwezi wa pili. Ndiyo, siku ya 10 ya mwezi wa pili, siku ya 41 ya mwaka wa 2026. Hata sasa Bwana amekuwa mwaminifu sana. Mshukuru tu Mungu. Shukrani ni funguo. Shukrani ni ufunguo. Shukrani ni ufunguo wako. Yes, ndio. Usikae kimya. Usikubali kinywa chako kikafunga saa ya kupaza sauti. Waimbaji washukuru, waombaji washukuru, wapigaji wa mziki washukuru, watu wa media washukuru. Kila mmoja apaze sauti ya shukrani kwa Bwana. Kwamba Mungu asante tena, maana leo unatutembelea tena. Yes, ndio Bwana. Jesus, Jesus, Jesus. Mshukuru Mungu, mtoto wa Mungu. Something is happening now in the house of the Lord. Kuna kitu kinatokea katika nyumba ya Bwana saa hii tunapopaza sauti. Kuna jambo Mungu analisema. Ulimwengu wa roho una download, una download, una download. Kuna materials zinakuwa downloaded. Kuna uponyaji wa mtu unakuwa downloaded saa hii. Kuna nguvu ya kumpa mtu hatua hapa inaachiliwa saa hii tunaposhukuru. Ndio. Kaza tu kushukuru, kaza kushukuru, ndio. Kuna upenyo, kuna upenyo, kuna upenyo, kuna upenyo. Kuna kitu kinafunguka hapa, ndio. Kuna jambo linafunguka saa hii, ndio. Tunaposhukuru kuna kitu kinafunguka hapa, ndio. Tunapokushukuru kuna kitu kinafunguka hapa, ndio. Usiichukulie kawaida, usiichukulie kama inasindikiza tu. Ichukulie kama ni breakthrough yako, ni access to the spiritual realm, ndio. Yes, ndio. Rabasandarabushata. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha ipasavyo. Unaweza kushukuru, shukuru kwa maneno ya kinywa chako, kwa kabila lako, kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa lugha yoyote. Paza sauti ya shukrani. Usikubali midomo yako ikakaa kimya. Paza sauti ya shukrani, ndio. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye uweza namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Bwana. Mwambie sijaona.
Mwenye nguvu namna hii.
Tamka tu maneno kwanza kabla ya kuimba, tamka tu maneno. Tamka tu maneno kwamba sijaona mwenye nguvu kama wewe, mwambie.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe
Sijaona kama wewe
mwenye nguvu namna hii.
mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
mwenye nguvu namna hii. Jesus. Asante Bwana kwa kutukusanya.
Sijaona kama wewe Bwana, una nguvu namna hii.
Rakoposhakandarabasata.
Sijaona kama wewe,
Jesus, Jesus.
una nguvu namna hii. Shadadadabasheketeria. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Yakata ya da da da. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii.
Yes, Lord.
Sijaona kama wewe, una nguvu.
Yes, Lord. You are the living God. Oh. Is there no one like you? You are the living God. Oh. Is there no one like you? You are the living God. Oh. Is there no one like you? Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh. Is there no one like you? You are the living God. Is there no one like you? Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh. Is there no one like you? You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Nyanyua mikono yako mwenyewe sasa. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umenitenda, umenitenda mema, umenitenda wema, Umenitenda wema, umenitenda wema, Yesu, umenitenda. Jesus, Jesus. Umenitenda wema, Yesu. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Jivunie Yesu, mwambie ambao sijaona huyu halali, huyu halali, wala hasinzi, hata leo hajawahi. Oh, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Oh, alinipenda wala kujali udhaifu wangu, akanonyesha upendo, akanonyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Oh, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, nikawacha dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda
Nikawache dhambi, makosa nikamwamini yeye anisamehe upendo wake
yeye anisamehe upendo wake, upendo
Yesu.
Sikumtafuta mimi, sikumtafuta
Yeye
aliyekuja kwangu, e Bwana wangu,
nikawacha dhambi,
makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye anisamehe dhambi.
yeye nisamehe dhambi.
Upendo wake, upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Oh, Yesu, Yesu, mimi nampenda.
Yesu, Yesu,
Inua sauti yako, sema Yesu, Yesu, rafiki mwema.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Oh, hajawahi kuniacha, hajawahi kunipungukia huyu Yesu.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Inua sauti, sema Yesu, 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 rafiki mwema yeye, yeye, Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Kanisa peke yetu tuimbe wote Yesu. Yesu ndiyo anapenda, anapenda. Yesu anaipenda hiyo sauti yako. Ninampenda. Anasema ninawapenda wanipendao Yesu. Imba Yesu hajawahi kuniacha mimi. Yesu ninampenda. Pe Yesu makofi ya upendo kabisa. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondolee kiburi e Bwana wangu, Saburi, e Bwana wangu, e Bwana wangu, nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, niondolee kiburi, e Bwana wangu. Mwambie nipe moyo wa saburi, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, nikutumikie, nikutumikie, e Bwana wa neema, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Nyanyua mkono wako mmoja kwa Bwana. Kuna watu Mungu anataka kuwasaidia jambo hapa. Na Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Hatuwezi kumwabudu Mungu hivi alafu asishuke. Huyo sio Mungu. Mungu wetu ni wa upendo. Somo letu ni impossible to be possible. It is possible. Ukiwa umenyanyua mkono wako, hebu funika macho yako, alafu piga picha familia yako. Nini ambacho kwenye familia yako kimekuwa impossible? Na kuna watu Mungu anawasaidia sahihi kupitia wewe uliyenyanyua mkono, ukiwa mwanafamilia ya upande wa baba yako au upande wa mama yako. Kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa gumu kwenu, pengine umezaliwa, umesoma shule ya msingi, umekuwa mpaka sasa uko chuo kikuu, umeliona hilo jambo akisema hili kwetu haliwezekani. Nataka ukiwa umenyoosha huo mkono, mwambie Yesu, fungua huu mlango kwa ajili ya familia yangu. Iombee familia yako kwa dhati kabisa. Kitu ambacho hakijafanyika kwenye familia. Hakuna mtu amepata PhD kwenye familia. Hakuna mtu kwenye familia amewahi kuwa hata kiongozi mahali. Hakuna mtu amejenga nyumba ya kueleweka. Hakuna, yani kumekuwa kuna shida pengine ya watoto wa kiume au watoto wa kike kwenye familia. Dada zako inawezekana wamezalia nyumbani. Kuna mtu Mungu anamfungua saa hii hapa. Hiyo spirit ya kifamilia haiwezi kukukalia tena. Now in the mighty name of Jesus, I command that spirit of barrenness in the mighty name of Jesus. Ninaiamuru hiyo roho ambayo imekufuatilia mpaka shule ili na wewe ushindwe. Hautashindwa. Kama Mungu aishivyo, huyu hatashindwa. Mmesema hatamaliza shule, atamaliza, atamaliza, atamaliza. Roho ya mauti, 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 mauti ya elimu. Unanisikia? Una masikio na unaelewa. Huyo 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 kutoka familia kule kaskazini, ndio kutoka kule kaskazini, kanda ya ziwa, haraka mwachilie, ndio mwachie. Mikoa ya kati, mikoa ya kanda ya ziwa, mikoa ya Kigoma, Mwanza, mikoa ya kaskazini, Moshi, Kilimanjaro, Arusha, mikoa ya Tanga, pwani yote. Huyu amekanyaga hapa, lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane. Nimesema iwezekane, nimesema iwezekane kwake. Ndio, ndio mmesema amepata shule lakini haolewi huyu. Ataolewa, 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 ndio, ataolewa, ndio, ataolewa, ndio, ataolewa, ndio, ataolewa, ndio. Mwachie haraka. Yuko wapi? Yuko wapi? Hapa kuna mmoja yuko hapa, ndio ataolewa. Kushoto kwangu ataolewa, atafunga ndoa, atafunga ndoa, atafunga ndoa, ndio. Imezoeleka Kuonekana tu watu useless kwenye familia, wamesoma lakini walevi, wamesoma lakini wanazaa tu ovyo. Ndio, huyu haiwezekani, haitatokea kwake, haitatokea kwake, haitatokea kwake, haitatokea kwake. Achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ndio, funika tu macho, nyanyua huo mkono wako. Ndio, something is happening now, something is happening now. Ndio, Roho Mtakatifu, achilia hicho kitu. Achilia Roho Mtakatifu hicho kitu tena. Kuna kitu ulikuwa unanisemesha Roho Mtakatifu. Kuna kitu ulikuwa unanisemesha. Kuna kitu ulikuwa unanisemesha Roho Mtakatifu juu ya hizi familia, juu ya hizi familia, juu ya hizi familia, juu ya hizi familia. Eti tumemkomesha huyu, ameenda kusoma lakini tutammaliza na ugonjwa. Kila ugonjwa uliowahi kuua mtu kwenye familia, ugonjwa, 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 ndiyo kansa, kansa, ndiyo presha, sukari, ugonjwa wowote kwa majina yake, tutakula figo zake. Anza kufanya dialysis, haitatokea, haitatokea, haitatokea. Achia. Aachiliwe, aachiliwe. Anasumbuliwa na ndoto kila wakati, anaota yuko kijijini, anaota yuko kijijini. Miungu ya familia, mizimu ya familia inamconnect na makaburi ya kwao na ardhi ya kwao. Huyu ni mtoto, hana mashtaka. Imeandikwa, mwana hata watoto wasiuawe kwa ajili ya uovu wa baba zao. Kwa nini huyu abebe cha baba yake na mama yake? Kwa nini achukue cha ardhi ya kwao? Kwa nini achukue cha ardhi ya kwao? Haya, mwachieni. Amekuja kwenye haya maombi, amekuja kwenye haya maombi ya siku tatu. Leo ni siku ya pili, yuko kwenye ibada hii, na hapa ukiingia hutoki kama ulivyoingia. Haya, mwachie haraka, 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 haraka. Huyu anayeota yuko kwao kila wakati, na akiota hiyo ndoto anapata uzito wa kuomba, anapata uzito pia wa kusoma, anapata uzito wa kuendelea na shule. Mwingine ndio, I can hear the sound of the Holy Spirit. Kuna watu mko hapa, kuna watu mko hapa, kuna wakati unakata tamaa kwa kiwango cha kufa. Kuna wakati unakuwa disappointed, huelewi nini kinatokea, ila unasema bora tu nife au niache hii shule. Roho Mtakatifu amekuona wewe binti. Roho Mtakatifu amekuona wewe kijana ulioko hapa. Hiyo hofu inayokaaga ndani yako mpaka unataka kujimaliza ukiwa mtoto mdogo, na unasemaga wakati mwingine mimi nitakufa tu, sijui kama nitamaliza shule. Wakati mwingine unakuwa na hofu, unawaona mpaka na watu waliokufa. Sani hii Roho Mtakatifu anaingilia kati kwenye hicho kifua chako. Hiyo hofu ya mauti, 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 chomoka, achia, ndio, chomoka, achia, ndio, chomoka, achia, ndio, chomoka, achia, ndio, chomoka. Hata kufa, ataishi, atamaliza shule yake salama, na atamaliza na GPA nzuri ambayo haijawahi kupatikana kwenye familia, katika jina la Yesu Kristo. Wanaoamini waseme amina kubwa. Mpe Yesu makofi ya ushindi kabisa. Kama unaamini utamaliza shule na GPA kubwa, ungeongeza na vigelegele na shangwe za kueleweka. Ongeza shangwe, ongeza shangwe tena, ongeza shangwe. Jesus, Jesus, Jesus. Haya ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikija sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Haya, haya ni maombi yangu, unikumbuke. Mwaka ukiendelea, mwambie mwaka ukiendelea, haleluya yangu iwe ya kwanza. Sema tena, haya ni maombi.
Kwako kama unavyoamini. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka mstari wa 37. Luka 1:34 mpaka 37. Maandiko yanasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje hili maana sijui mume? Nimesema Mwanzo 1:34 mpaka 37. Sehemu yetu ina neno kuu, "It is possible", na mstari tuliopewa ni wa Luka sura ya kwanza mstari wa 37, lakini jana nilikupa assignment ya kusoma hiyo sura yote, na mimi nataka kusoma mistari minne tu kuanzia pale Mariamu alivyokuwa anamjibu malaika Gabrieli, kuanzia mstari ule wa 30 anaposema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mstari wa 36, tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Turudie wote huu mstari wa 37, 1, 2, 3. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Turudie tena, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Utagundua hili neno la mstari wa 37 halikuwa neno la Mariamu, lilikuwa ni neno la malaika. Lakini pia utagundua kwamba ilibidi malaika alete ushuhuda kwa Mariamu. Bwana asifiwe.
Huo mstari wa 36 ni ushuhuda kwamba wewe unasema huna mume, lakini
Unafahamu Elizabeti
katika uzee wake
Mungu amempa
mtoto.
Mariamu
Akasema Elizabeti, kile kibibi kimebeba mimba.
Kwa hiyo Mariamu alipopokea ushuhuda, ndio maana maandiko yanasema kwenye Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Mariamu
Alishinda
hofu ndani yake, kwa sababu malaika alimpelekea ushuhuda,
alimhubiria juu ya kilichotokea kwa mwenzie.
Bwana asifiwe.
Twende tu taratibu, kuna mahali
Nataka kuunganisha. Na jambo lingine, ilibidi malaika amuelezee jinsi gani itakuwa. Watu wengi wanasema tu bikira akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anauliza maswali, itawezekanaje? Na malaika akamwelezea how, jinsi itakavyokuwa, kwamba yeye aliye juu atakuvika uweza, utapata nguvu fulani ambayo hujawahi kuiexperience, ghafla utajikuta umeconceive na utakuwa umebeba mimba. Kwa Mariamu mpaka mstari wa 38 kuaccept, kukubali jambo hili lipitie kwake. Bwana asifiwe. Kulikuwa kuna mahali pa how, kulikuwa kuna mahali pa testimony. Na siku zote unapopewa prophecy, rudi kwa Mungu, muulize how. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vibaya kumuuliza Mungu itawezekanaje. Haleluya. Nimesema haleluya. Ungetegemea, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno la kumshinda yeye. Ungetegemea tu Mungu, ungetegemea tu Mariamu Dameri amelala, ameamka asubuhi tumbo hilo.
Sababu si ni Mungu kaamua, angeamua kufungua tumbo chwa, mzigo umeingia, hautoki. Nenda hospitali yoyote, madaktari wanakukimbia au nakwambia tumeitoa, lakini tumbo linazidi kuwa kubwa. Lakini angalia, it has been a process where Mary, the angel, and the situation and how they have to unite together. Lazima kuwe na kwa watu wa uchumi wanasema lazima kuorganize resources ukifanya kitu kitokee. Ndicho kilichofanyika hapa. Bwana asifiwe. Nataka kukupeleka kwenye kitu kikubwa hapa ambacho nataka kukiweka ndani ya moyo wako. Sawa sawa, eh? Bwana asifiwe. Nataka kukuwekea neno hili. How can it be possible? How can it be possible? Tunasema it is possible, lakini swali kubwa, how can it be possible? Ndio swali alilouliza, itawezekanaje mambo haya? Na jibu la hilo swali, it can never be possible if you cannot let it be to be possible. Nimesema tunajibu swali how to make it possible, and it can never ever be possible if you don't make it possible. If you don't make it possible, which means you are the one to accept the possibility of impossibles. Hallelujah. Ni kama hamjazoea kwenye ibada za Kiingereza, leo yamekukuta. Bwana Yesu asifiwe. Haitawezekana kuwezekana kwa yasiyowezekana kama hautayakubalia yawezekane. Hiyo imekaa sawa, eh? Yaani hapo hata wazee wa kijijini wanaelewa kabisa. Ule mtaa usharika wa kwenu kule kijijini kule Kachwamba kule nani huko Usukumani, wanaelewa hiyo lugha kabisa kwamba hayawezi kuwezekana kama wewe hutayafanya yafanye nini yawezekana. Ngoja nikwambie, the prophecy, unabii wa kuzaliwa kwa Yesu ulikuja miaka mingi sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu ulitabiriwa miaka mingapi mpaka Yesu alipozaliwa? Miaka mingapi? Toka kwa nabii Isaya mpaka Yesu anazaliwa ilikuwa ni miaka mingapi? 700, si ndio? 700 years. Maana yake mpaka Yesu anazaliwa, kweli walikuwa wanasubiri majira na wakati ufike wa Yesu kuja. Lakini nataka nikuambie moja ya kitu ambacho kilikuwa kinaandaliwa. Alikuwa anaandaliwa Yusufu, baba mlezi. Alikuwa anaandaliwa Mariamu. Na katika mji ule walikuwa wanafahamu kwamba kuna kitu kitatokea, kuna atakayezaliwa, na huyu anayezaliwa anazaliwa kwa mabikira. Kwa vyovyote mimi nina uhakika, japo sijui wala sikuwepo kwenye hilo eneo, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neema Mungu alionipa, lazima kuna wazazi walikuwa wanatunza mabinti zao waendelee kuwa mabikira ili wawe mama za Yesu. Tupungiane. Nani ambaye hataki Yesu azaliwe kwake? Kwa sababu unabii huu Isaya ndio alisema atazaliwa mtoto kwa bikira. Hakutajwa jina wala hakutaja atatoka kwenye familia gani. Bwana asifiwe. Kwa mfano hapa UDOM tunasema hapa mwaka 2040 atatokea waziri ambaye ni waziri mkuu wa mwaka 2045. Waziri mkuu atatoka kwenye darasa hili, kwenye hii kanisa la social. Utajitengeneza kila namna kwamba labda ni mimi. Na kwa sababu kuna wako ka prophecy unaweza ukajikuta unaota ndoto. Umeshakuwa umeshaapishwa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naota ndoto sana za viongozi, kuanzia Rais Mwinyi marehemu mpaka Rais Samia. Yaani nilikuwa naota ndoto sana, niko nao. Magufuli niko naye, tunazungumza, na mbeba hivi, ana hasira na uchungu, namtuliza, namwambia acha tu, Sawa, kwenye ndoto. Mpaka nikafika mahali nikasema, au Mungu anataka mimi niwe kiongozi kwenye nchi. Nikaanza kujiombea mifungo ya siku 7 kavu. Roho Mtakatifu ananiambia wewe kula, achana hiyo habari. Kwa sababu nikaanza kujitengenezea mazingira kwamba na marafiki zangu wengi tumesoma nao, asilimia kubwa ya watu ambao tumesoma nao sisi, unajua kuna shule zinatoaga viongozi. Unajua hicho kitu eh? Ukisikia Minaki High School, ukisikia Pugu, ukisikia Albolo kina Mwigulu Nchemba, watu yani kuna shule. Sasa mimi nimesoma Minaki na marafiki zangu wengi ni wabunge na mawaziri. Kwa hiyo nikaanza kusema, nafikiri ndio maana Mungu alinitoa Sengerema sekondari akanipeleka Minaki kwa sababu alikuwa anataka niwe kiongozi. Angalia connection hiyo kwenye ufahamu sasa. Kwa nilikuwa najiseti kwa staili fulani hivi ya uongozi. Mungu anasema no, wala sio huko. Kwanza mna jimbo utapata. Wewe nenda utapigwa tu na wajumbe. Baadaye ndio Mungu akaja kuniambia, yani nafasi niliyokupa ni kubwa kuliko hata ya kiongozi wa kisiasa. Ndio maana sasa hivi unaweza nikawasiliana na kiongozi wa kisiasa saa yoyote kama ninavyowasiliana na mtu mwingine wa kawaida. Ambapo mimi ningekuwa kama yeye, tungekuwa tunawasiliana kama mheshimiwa orders nini. Lakini hawa wakubwa wanawasiliana na mimi kwa heshima, mtumishi. Watumishi tuko wengi, lakini kuna nafasi Mungu anakupa mahali fulani. Kwa nini? Pointi yangu ya msingi, lazima kuna maandalizi ya kulifanya jambo liwe. Andika hiyo. Kuna maandalizi ya kulifanya jambo liwezekane. Kuna maandalizi ya kulifanya jambo liwezekane. Sasa haleluya, haleluya. Nataka nikupe principles, kanuni. Kanuni za kufanya impossibles kuwa possible. Andika the principles to make impossibles or to change impossibles into possibles. Wewe ni msomi bwana. Kila kitu lazima kifundishwe. Ndio maana Yesu alitumia muda mrefu sana kufundisha. Usikubali tu zile injili za kwamba yani wewe nenda tu, yani wewe amini tu, wewe nenda tu, vitajulikana huko mbele. Kaulize kwenye Biblia miujiza yote jamaa waliuliza. Waliuliza. Petro anaambiwa Bwana shusha nyavu. Jamani, sasa sio kawaida. Sisi ni wanadamu kuuliza, pamoja na kwamba tuna imani, lakini kuuliza inatuongeza jibu la swali letu linatupa imani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakupa hizi kanuni, nataka nikueleze pointi moja kwamba ili jambo liwezekane kupitia wewe, nisikilize kwanza. Ili jambo liwezekane kupitia wewe, lazima wewe uwe sehemu ya watendaji. Lazima wewe uwe sehemu ya nini? Ya watendaji. Yaani wewe una nafasi kubwa sana ya kulifanya jambo liwezekane kwenye haya maisha. Ndio maana Biblia inasema Mungu hafanyi neno lolote asipowajulisha watu wake, si ndio? Eh? Yeah. Don't ignore your position. Usiignore, yani hata kama jambo ni la imani kubwa kiasi gani, usiondoe nafasi yako kwenye Mungu, kwenye moyo wa Mungu katika kulitekeleza jambo. Ndio maana imani haikamiliki bila matendo. Sisi tunasoma wote kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa nafsini mwake. Nani anafanya matendo? Mungu anapotaka kuleta jambo gumu kwa mtu, nani anafanya matendo? Ni Mungu au ni mtu? Eh? Mungu angeweza kusema tu, hey, bahari ya Shamu pasuka, wanangu wapite, nimewatoa mbali sana. Kamuuliza Musa. Kwanza Musa analia pale, usinililie mimi. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwanza waambie, maana yake you have to do it. Sio? Haya, tunasongaje mbele Mungu? Mbele kuna bahari. Waambie una nini mkononi? You have to do it. Lolote mtakalolifunga duniani, mbinguni limefungwa. Mathayo 16, 18, 19. Lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa. You have to do it. Sasa watu wengi sana, unisikilize tu vizuri, itakusaidia sana. Watu wengi sana hawajajifunza kanuni, na maisha ni kanuni, asikwambie mtu. Ni principle. Life is full of principles. Chochote unachotaka kufanikiwa kwenye haya maisha, tafuta kanuni zake.
Ukitaka kufanikiwa kwenye utumishi, tafuta kanuni za kitumishi. Ukitaka kufanikiwa kwenye ndoa, tafuta kanuni za kufanikiwa kwenye ndoa. Sio kanuni za mtu aliyeachika kwenye ndoa anakufundisha namna ya kuishi kwenye ndoa. Unajua kuna walimu wa ndoa walioko duniani, yaani mwenyewe amepigika kwenye ndoa, alafu anakuja kufundisha ndoa. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hiyo si Biblia. Neno alijipinga. Kwa vyovyote atakuja atakufundisha uchungu alioupata. Wanaume unawajua wewe? Unawajua wanaume? Niulize mimi, nimekaa naye miaka 15 nimemshindwa. Wewe wa siku mbili tatu hapa nisikilize, kaa nikufundishe. Tupungiane. Bwana asifiwe. Lakini what I'm trying to organize kwenye ufahamu wako, chochote Mungu anachokupa kukifanya kwenye hii dunia, kitafutie kanuni zake, na utafanikiwa sana katika kanuni. Mungu anawaambia Israeli, kitabu hiki kisiondoke kwenye vinywa vyenu, kitafakari ulalapo, uamkapo, andikeni kwenye umbao. Watoto wenu muwafundishe, wekeni mioyoni mwenu, lakini muwafundishe na watoto wenu. Huyo ni Mungu anawaambia watu wake. Hakuna muujiza uliofanyika duniani ambao hauja involve anayetendewa muujiza. Hata Bartimayo kipofu aliulizwa, unataka? Si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliulizwa. Yaani Yesu anamuona kabisa huyu mtu haoni, lakini anamwambia unataka nikufanyie nini? Unafikiri Yesu alikuwa hana huruma ya kumhurumia mtu ambaye ni kipofu, kumwambia simama uone uondoke zako? Alikuwa anatimiza kanuni. Kanuni ni lazima mtu anayefanyiwa impossibles ahusike. Na ndio maana sasa turudi sasa kwenye story yetu ya Mariamu. Ilibidi malaika atumie muda mpaka Mariamu alipomaliza kanuni zote za impossible ya mwanamke kuzaa bila mume. Malaika akasepa zake. Unakumbuka tuliishia jana mstari wa 38. Hebu tuwekee mstari wa 38, si ndio? Baada ya malaika kumaliza kazi yake akakusanya taarifa, akapeleka hiyo mstari wa 38. Hiyo Luka 1:38. Angalia huo mstari wa 38.
Kuna mtu anapata kitu hapa, hebu tupokee.
Jana tumevurugwa hapa na Roho Mtakatifu katuchanganyia habari nyingi, sio command your morning, si unakumbuka makorokoro kibaya siku ya kwanza. Hatuwezi kurudi huko, tunaendelea mbele. Mpaka saizi haujapatikana mstari wa 38. Watu wa IT mbona mna au imecorrupt Bible? Imecorrupt. Tunaendelea na Luka 1:38. Imegoma. Basi tufanye sijasema. Bwana asifiwe. Na nyie watu wa nani mnatakiwa kuteteana, unakata hicho kipande isionekane kama hao walifeli. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo mzuri Mariamu aliuimba baada ya kwenda kumtembelea Elizabeti, na Elizabeti akakutana na kile kitu. Ule mstari wa 46, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Unajua huu ni wimbo eh? Wale waluteli wenzangu mnakumbuka tunaimbaga ye, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Bwana Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi. Haleluya. Anyway, sasa kanuni. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi hapa, haikutokea tu Mariamu ameamka asubuhi akaamua kuwa mama wa Yesu. The principles. Na ninachokusisitiza hapa ni utendaji kazi wa wewe, yani we ushiriki wako wa wewe kulifanya jambo lisilowezekana lifanye nini? Liwezekane. Mshtue jirani yako, mpige kipsi.
Mwambie acha kurembua saa hizi. Unajua kuna watu wengine yani amezoeaga yeye muda wa neno ndio muda rafiki wa kulala. Kwa hiyo amen. Anakuangalia yani kwa machale. Sasa mtu anayelala, ushawahi kuona notes za mtu ambaye analala? Yaani mwambie asome, yeye mwenyewe ajui aliandika nini. Mara kaigeuza juu. Jaribu siku wewe umesinzia umeandika notes ujisomee, yani hutaelewa ulichokiandika. Kwa hiyo tushtuane shtuane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyanyua mkono wako, sema kanuni. Sema principles to make possibles from impossibles in Jesus name. Kanuni ya kwanza, andika. Leo nafikiri tutaangalia mbili, alafu kesho tutaangalia tatu. Kanuni ya kwanza, kubali, andika. Kubali moyoni kwamba kuna yasiyowezekana ambayo yanawezekana. Kubali moyoni. Hebu sema kubali moyoni. Kumbe una tatizo la kuongea huku unaandika. Unaweza ukachanganya. Kubali moyoni kwamba kuna yasiyowezekana ambayo yanawezekana. Andika hivyo hivyo. Kubali moyoni kwamba kuna yasiyowezekana ambayo yanawezekana. Msisitizo mkubwa hapa ni kukubali wapi? Moyoni. Tukirudi kwenye mstari wa 38, Mariamu akasema, hebu sema akasema. Angalia, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hebu sema na iwe kwangu kama ulivyosema. Umesikia hilo neno? Maana yake ameaccept. Amekubali wapi? Amekubali wapi? Moyoni. Kumbuka Mariamu hapa anaongea na malaika, haongei na mtu. Haleluya, haleluya. Hatujui sasa Mariamu malaika alikutana naye mtoni, alikutana naye kwenye ndoto, alikutana naye kanisani, hatujui, lakini tunaambiwa tu kwamba akasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Na akajishusha akakubali. Listen to me. Chochote ambacho ni impossible, chochote ambacho unajua kabisa hii haiwezekani, kizuizi cha kwanza ni wewe. Yaani cha kwanza, kizuizi cha kwanza ni moyo wako. Moyo wako ndio cha kwanza kabisa, haiwezekani. Ndio maana mpaka kesho na mpaka Yesu atakaporudi, kuna watu mpaka leo hawaamini kwamba Mariamu alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata tukihubiriki wakati wa Christmas tunawaambiaga watu, umewahi kufikiri binti yako anakuja ghafla anakuambia baba, hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Unafikiri ilikuwa jambo jepesi? Ni ushuhuda mzito, lakini Yaani fikiria Mariamu sasa ni msharika sio wa KKT wapi au Anglican sio wapi, anakuja Bwana asifiwe. Jamani nina ushuhuda. Apostle, kuna ushuhuda huku. Nani ametenda? Hebu tupungiane. Haleluya. Anakuja Hivi umeshawahi kusikiaga shuhuda huko kwenye ma TV TV? Kuna watu wana mbwembwe kweli. Kuna mmoja Apostle, na ushuhuda. Bwana amefanyaje? Yaani mimi hapa nilikuwa sina mwanaume, nimepata engineer. Imekuwaje kwaje? Huyo engineer ananipenda, kanijengea nyumba. Ikawaje? Yaani huyo engineer alikuwa na mke wake, nikampindua. Yaani ameharibu ushuhuda. Hebu tupongeane. Umewahi kufikiri Mariamu amesimama kanisani kwenu nyinyi watu wa CCT, nyinyi watu wa CCT mnajua makanisa yetu. Mnayajua makanisa yetu. Mariamu anasali Cathedral pale KKT. Mariamu sio anasali Nkungu, sio anasali Arusha mjini pale. Anasali jamani na ushuhuda leo, jamani huu ushuhuda siwezi kulala nao. Alafu mchungaji anasema mpeni ashuhudie. Mimi siku moja nilikuwa nimekaa nikakutana na malaika. Kwanza lile neno nikakutana na malaika, watu Yaani tayari wamekataa kutoka kwenye Nikakutana na jamani, wewe Mariamu, wewe Mariamu, unakutana Mariamu, ukutana na malaika wewe. Watu wa Mungu, kuviweka mbele za watu vitu vya Mungu sio jambo dogo. Mnafikiri ilikuwa jambo jepesi kwa Mariamu? Kitendo cha kuambia, kwa sababu akianza kuitoa stori yake lazima ataanza kusema alikutana na nani? Na malaika. Akaniambia jinsi itakavyokuwa, na kweli ikawa vile vile. Na sasa mimi ni mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu atapiga makofi. Sasa pointi yangu ni kwamba moyo ndio unazuia impossibles nyingi kuwa possible. Ukiweza kushinda moyo wako, ukiweza kuushinda moyo wako kwenye kuzuia, hakuna jambo litakuwa gumu kwako. Hivi umewahi kufikiri, tuzungumze tu hapa kabisa, tuzungumze kabisa kiukweli, tufanye kiukweli, sema ehe. Yaani kiukweli dadangu hapa. Mtu anakuja anakuambia, wewe uko mwaka ngapi? Wa kwanza. Anakuambia unajua Mungu ananionyesha ukiwa chuoni kabla hujamaliza chuo utapata uteuzi wa rais. Utakuwa mbunge viti maalum, lakini unaendelea kusoma mpaka utakapomaliza. Hicho kitu hakijawahi kutokea. Kwa hiyo kitakachoanza kuzuia ni nini? Vitakataa kwamba mtumishi. Hawa ndio manabii wa uongo wa nyakati hizi. Utakuwa na kamstari kabisa, mjilinde majira haya walimu wa uongo. Yaani kuna verses shetani atazileta ndani yako za kukuwekea moyoni kwamba hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo ninachokufundisha hapa, mtoto wa Mungu, utakapokuwa unataka kushughulika na impossibles, mahali pa kwanza pa kushughulika napo ni moyo wako. Tafuta chochote uwezacho kuaminisha moyo kwamba itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 27. Kwenye familia yetu mtu wa kwanza kuoa alioa na miaka 40. Huyo ndio mwanaume wa kwanza kuoa kwenye familia ya baba na ya mama. Hakuna mtu ameoa chini ya. Sasa mimi miaka 27 nawaambia naoa. Yaani nimempigia simu kwa sababu nilikuwa naishi na mjomba wangu ndio baba. Nimempigia simu afu mjomba wangu mwanajeshi. Nikampigia simu, anko, hey, vipi? Nikamwambia bwana mimi nimeshapata mke nataka kuja kumtambulisha kwa. Unasemaje? Umetoka kulala? Akaniambia, kwani wewe umezaliwa mwaka gani? Nikamwambia mimi na miaka 27. Utakuwa una tatizo. Huyo mwanamke umempata wapi? Alafu swali lilofuata, kabila gani? Nikamwambia Mchaga. Wa wapi? Machame. Naomba ukate hiyo simu haraka. Kata hiyo simu pesa. Kata hiyo simu haraka. Kwa sababu ndani ya moyo wake haamini kwamba kijana wa miaka 27 kwenye familia hii anaweza akaoa. Jamani, impossibles zinabaki kuwa impossibles. Lazima ziushtue ulimwengu. Na mimi nakuombea baada ya somo hili na maombi haya, Mungu akakupe kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa kwenye familia yako. Nenda ukawe wa kwanza hivyo. Mjomba wangu alikataa, akakataa tena na akakataa tena, mpaka nafanya maandalizi ya shughuli, si mahali alikuja, walikuja wajomba wengine na yeye akasema, mimi unajua wanajeshi wana misimamo. Mwanajeshi akishasema hamna ni hamna. Akasema tena siku ya harusi alisema hata mbwa wangu hata kula chakula kinachotoka kwenye harusi, hatoki mtu hapa kwangu kuja kwenye harusi. Lakini mimi nilisema it is possible. Hallelujah. Kwani kilichonisaidia moyo wangu, nilikuwa tayari. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote kuyalinda. Kwa sababu gani Mungu anasema hivi? Ni kwa sababu moyo utakusababisha upishane na miujiza mingi. Ndio maana yule mwimbaji mmoja akaimba, moyo tulia, Kwa Bwana kini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia ya. Alikuwa anazungumza na moyo kwa njia ya wimbo. Kwa hiyo assignment ya kwanza ninayokupa tunapotiririka na somo hili ambalo bahati nzuri tunalimaliza tu kesho. Assignment ya kwanza ninayokupa, anza kutafuta mbinu za kushughulika na moyo wako. Kuna impossibles nyingi sana Mungu amekuwekea mbele yako kuzifanya ziwe possible, lakini tafuta namna ya kudili na moyo wako. Nitakwambia mambo machache ya kusaidia kushughulika na moyo wako kutokuamini. Andika mambo machache ya kusaidia kushughulika na moyo wako. Jambo la kwanza, hakikisha moyo wako unajaa neno la Mungu. That is number one. Unajaa neno la Mungu. Namba mbili, hakikisha unasikiliza waliofanikiwa zaidi kuliko walioshindwa kwenye jambo kama hilo ambalo unataka kuvuka. Hakikisha unasikiliza miujiza mingi, unasikiliza testimonies nyingi. Kama ni kwenye Biblia, hakikisha wewe unasoma tu habari za Petro akashusha nyavu, mwanamke akagusa pindo, yani ziwe ndio habari zako hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimesema ya kwanza, hakikisha neno la Mungu linakaa kwa nini? Kwa wingi. Jambo la hakikisha ndani yako kunakaa shuhuda za mambo mazito, matendo makuu. Hebu sema matendo makuu. Sikiliza matendo makuu ili moyo uamini. Ili moyo ufanye nini? Uamini. Nilikutana na binti mmoja ana kansa mwaka 2016. Huyu binti alikuwa anafanya kazi CRDB Bank. Tayari wameshatumia fedha nyingi, wamempeleka nje kama mara tatu, na kule nje mara ya mwisho kule India wakamwambia hawezi kupona, na wakamwambia mama yake, tafuta ndege ya mapema, tafuta ndege ya dharura umsafirishe akiwa mzima akafie nyumbani, kwa sababu kusafirisha mwili ni gharama kuliko kusafirisha mtu mzima. Kwa hiyo akamwambia yule mama amsafirishe yule binti. Wakanipigia simu akiwa India, nikamwambia wameambia hivyo, mwambie daktari awape ripoti na awaambie mtarudi lini. Daktari akasema, sasa mtarudi lini? Huyu anaenda kufa. Kwa hiyo hatuhitaji kuwaambia mrudi lini, maana hamwezi kurudi kama mtu kashakufa. Hata daktari akamwambia haina mambo ya kurudi, hii tumedeclare, hatuwezi, it is impossible. Kwa hiyo yule binti akaletwa Tanzania, nikamwambia Mungu, hebu shughulika na moyo wa mama, kwa sababu binti anaumwa, huwezi kumwambia mambo tena ya nini. Yule mama moyoni mwake alibeba kitu kikubwa sana. Akamwambia daktari, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, akamwambia nitatafuta flight ya Jumatatu na mwanangu atafika Jumatatu na nitaenda Tanzania. Yule mama sasa hivi ni mchungaji wa kanisa la Anglican, yuko hapa Dodoma. Baadaye alikuja kuwa ordained kuwa mchungaji, lakini binti yake. Kwa hiyo walipofika, walipotua tu Dar es Salaam airport, wakaniambia wamefika Dar es Salaam. Nikamwambia ili mradi mmekanyaga kwenye ardhi hii, huyu binti hatakufa. Nikauaminisha moyo wangu, nikamwaminisha moyo yule mama. Afu siku moja nikapata nafasi ya kwenda kumwangalia yule binti mara mbili tu. Mara ya kwanza nilikutana naye akiwa hospitalini, kwa sababu hali ikawa mbaya sana, akasema kama basi kufa basi akafie hospitalini. Kwa mimi nikamfuata pale hospitalini, nikamwekea nyimbo, God on the mountain is still God in the valley, God of the good day. Nikamwekea zile nyimbo wakati yuko pale kitandani, amekuwa kama katoto kadogo, kansa inakula sana, alikuwa na colon cancer. Nikawa namwekea nyimbo, siongei naye, nimekaa naye lisali zima ICU, lakini nimemwekea nyimbo tu za kuweka tumaini ndani yake. Kile nilichokufundisha jana kwamba unaweza ukawa umelala Mwili, lakini nafsi iko hai. Kwa mimi nilikuwa nacheza na nafsi yake. Kwa hiyo nikawa namwekea zile nyimbo karibu lisaa zima. Alafu baadaye nikamfungulia Waebrania, nikawa namsomea. Na nikamwambia Waebrania 3:11, 11:3 ile kwa imani, nikamwelezea bali imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nikazungumza naye. Wakati naendelea kumpa hizo nyimbo na kuzungumza naye, nikasikia moyoni hata kufa. Lakini ukiangalia vipimo vile, madaktari wananivuta, wanasema mtumishi, msaidie kumuongoza na sala, naomba utusaidie ili aende mbinguni. Mimi nikasema hata sala ya kwenda mbinguni simuongoze. Kwa nikatoka ICU siku ya kwanza. Baadaye nikaambiwa hospitali wamesema hao watu wanakaa hapa, gharama inakuwa tu bure, warudi nyumbani. Nikamfuata nyumbani, nikakaa naye chumbani, mimi na yeye, siongei kitu kingine, namwambia tu imani ni kuwa na uhakika. Utarajii kupona, unatarajia kupona, kuwa na uhakika wa kupona. Tukawa tunazungumza, nazungumza naye, nilichokuwa napandikiza kwake ni kuugeuza moyo ukubali kwamba hata mtu mwenye kansa anaweza kupona. Watu wa Mungu, to cut the story short, mpaka leo yule binti anaishi. 2016 aliumwa muda mrefu wakati kabla hatujakutana naye. Na unajua kazini kuna sheria ya watu wa HR, ikifika muda fulani mshahara unakuwa nusu, baadaye ilifika mahali mpaka mshahara ukawa hawezi kulipwa tena mshahara, muda wake umeisha wa kuendelea kuvumilika KHR. Amepona, karudi kazini, kawa bosi kwenye ile idara. Mpaka leo napozungumza hapa yupo anaishi, anaitwa Mgeni. Lakini it was very impossible. Wakati fulani alisafirishwa kupelekwa nje, akafika sijui ni nchi gani hapo katikati, akawa anavuja damu sana, wakasema huyu hawezi kufika, mrudisheni. It was impossible. Lakini nataka kukuonyesha nini? Mimi nilipata neema ya kusaidia moyo wake kukubali. Eneo la kwanza, kituo cha kwanza, yani kama Mungu atatupa neema wakati mwingine inabidi tujifunze habari ya kushughulika na moyo. Bwana asifiwe. Every impossible can only be possible if and only if you deal with your heart. Inawezekana tu kama utashughulika na moyo wako. Imani katika nini? Moyo. Kubali. Bwana Yesu asifiwe. Mshtue jirani yako, mwambie kubali. Mwambie kubali moyoni. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie jirani, kubali moyoni kwamba kuna yasiyowezekana ambayo yanawezekana. Wewe unayaona hayawezekani, lakini yanawezekana. Leo tupokeane kama tuko pamoja. Sema Bwana Yesu. Nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu, shughulika na moyo wangu. Shughulika na moyo wangu ili nikubali. Sema ili nikubali. Ili nikubali kwamba yasiyowezekana pia yanawezekana katika jina la Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Yesu mara nyingi na Mungu anasema kwamba shetani ameujaribu moyo wako, shetani ameuharibu moyo wako. Moyo ukishaharibika, kitu kingine sana. Actually, kilichotokea kwenye maisha yetu kuingia kwenye dhambi ni tatizo la moyo. Hiyo sasa ni story nyingine tutaieleza vizuri kesho. Lakini ukicheki pale Eden kati ya kwa Adam na Hawa, kuna vitu vilifanyika ndani ya moyo wa mtu. Kuna masikio na kuna macho. Yanaitwa macho ya rohoni kibibilia, lakini kimsingi ni macho ya moyoni. Na moyo tunaozungumza hapa sio moyo huu wa kusukuma damu, ni moyo roho, moyo kiroho, sio moyo kimwili, sio moyo huu wa damu na nyama. Moyo wa kiroho umebeba sifa kubwa mbili, una macho, una masikio. Yesu, Yohana amepelekwa gerezani na anawauliza wanafunzi wa Yesu kwamba hebu Naombeni muulize ni yeye au tumtazamie mwingine? Unajua Yesu alivyowaambia, nendeni mkamwambie Yohana mlioyasikia na kuyaona. Manake nendeni mkafungue moyo wa Yohana, mumsikilizishe na mumuonyeshe ili aamini kwamba ni mimi. Msimtazamie mwingine mwokozi zaidi yangu. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna jambo linaloitwa impossible linaweza kuwa possible unless moyo wako umekubali. Unless moyo wako umekubali. Mshtue jirani yako, mwambie jirani, moyo wako. Nakumbuka tulikotoka pointi yetu kwamba mtu wa kushughulika na moyo wa mtu, usianze kuwa na maombi yako mtumishi na mfungo wa siku 40 na mfungo wa siku 40 na mfungo wa siku 100 na mfungo wa siku 21, mtumishi namuomba Mungu ashughulike na moyo wangu. Mungu ashughulike na moyo wa mtu. Ndio maana anakuambia wewe linda, you are the one. Na katika pointi ya kushughulika na moyo wako, zuia moyo wako impossibles. Zuia moyo wako taarifa za kushindwa. Uzuie moyo wako, zuia moyo wako kwenye mambo ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa ambao mna mpango wa kusoma PhD? Nyosha mkono. Usinyoshe kiimani. Unajua kuna watu wanasema mimi hadi PhD. Usinyoshe kiimani. Yani ndio maana swali langu kama umelielewa, nimesema wangapi mna mpango? Kwa sababu haimaanishi aliyefanikiwa ni aliyesoma PhD tu. Kuna watu wana diploma na wana maisha. Kuna watu wana degree yake moja imemtosha kabisa kurani maisha yake. Lakini kuna mtu anapanga kabisa, mimi nataka kupata nini? PhD. Wangapi wanataka kuwa doctors wa PhD holder? Nyosha mkono. Asante. Asante, wako kadhaa, kuna madaktari kadhaa humu ndani. Ila sasa kwa taarifa yako, hata ambao hawajanyosha wanatamani, ila moyo unawaambia wewe. Saa hizi tu hii degree ya kwanza wewe semester yuko wewe utapata wewe. Zuia moyo wako kubeba mambo yasiyowezekana, lakini shughulika pia na sauti. Andika na kuongezea nondo hizo. Shughulika na sauti mbaya zinazoshughulika na moyo wako, yaani zikatae sauti mbaya zinazouharibu moyo wako. Kuna wimbo mmoja tunaimbaga kule Lutheran, nazisikia sauti zenye tamaa mbaya na mambo ya dunia yanivuta sana. E Bwana, sema nami, furaha iwe kuu, nitakusikiliza wewe mlinzi wangu. Wapendwa, moja ya kitu ambacho kinaweza kikauharibu moyo wako juu ya kuyafanya yasiyowezekana ni aina ya sauti. Aina ya sauti zinazoingia wapi? Moyoni. Kwa hiyo hii ni kanuni. Hiyo inaitwa kanuni ya moyo. Kanuni ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo swala la vitu kuwa possible lisikusumbue sana. Kitu cha kukusumbua sana wewe, hali ya nini? Hicho ndio kinatakiwa kikusumbue. Hivi hali ya moyo wangu inawezekana? Na ndio maana maandiko yanasemaje? Maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Umeshawahi kutafakari huo mstari? Huo mstari maana yake ni kwamba hakuna maombi yasiyo na majibu mbele za Mungu, ila maandalio ya. Kwa hiyo kumbe anayetakiwa kupokea, anayetakiwa kuyafanya majibu yawe majibu kutoka kwa Mungu ni nani? Kupitia nini? Kituo cha mawasiliano kinaitwa nini? TCRA ikipata shida, sisi wote humu hatuwasiliani kwa simu. Usicheze na Mungu anaposema linda moyo wako kuliko, hebu sema kuliko. Maanake wewe linda mfuko wa hela, linda macho, linda pua, linda mdomo, linda figo, lakini Bwana inapofika moyo ongeza ulinzi. Ndio maana kwenye maisha yako usiruhusu watu wa kuvuruga moyo wako. Ndio maana Biblia imestrict kabisa kwamba Kwamba usiketi barazani pa wenye mizaha. Kama mlisikiliza wale mliokuja kwenye mkesha pale Jakaya Convention siku ile, Mheshimiwa Waziri wa Vijana alizungumza hiki kitu, kanuni inaitwa association. Whom do you associate with? Nani unatembea naye kwenye nini? Sasa yeye amezungumza kutokea kwenye engo nyingine wakati anazungumza zile principles. Sasa mimi alikuwa anasema law of association. Una associate na nani? Sasa mimi naenda deep zaidi. Kwenye association ndio kutaamua moyo wako unabeba nini. Wako watu ambao kazi yao ni kukujazia matatizo kwenye moyo wako. So be very careful. Unaweza ukakaa hapa miaka 3, miaka 4, sijui unasoma mining, sijui nini, lakini ukajikuta unaondoka na degree ya mining au degree sijui ya social nini, degree unaondoka nayo, lakini pia kuna degree nyingine ya moyo unaondoka nayo. Kwa sababu siku ulipoingia kuna watu umekutana nao wamekutengenezea vitu vingi sana kwenye moyo wako. Heri uwe mtu wa ibada uondoke na degree ya theolojia, kwa sababu kuna neno umelipata kwenye madhabahu ya Mungu. It is very possible. It is possible. Kwa mwanangu, mimi nakufundisha leo kwenye maisha yako, be careful. Kwa nini watu wanahusika na moyo? Ni kwa sababu mtu ndiyo ambaye anaweza kutoa sauti, ndio ambaye anaweza kukusababisha kuona. Haleluya, haleluya. Macho ya moyoni, masikio ya moyoni vinaamua wewe uandike nini kwenye moyo wako. Na cha mwisho kwenye hili la moyo, najaribu kuchomoa chomoa vingine. Cha mwisho kwenye hili la moyo, kumbuka pointi yetu ni ya moyo. La mwisho kwenye hii ya moyo, kuwa makini na vitu ambavyo vinahusisha macho yako na masikio yako. Kuwa makini na vitu ambavyo vinahusisha macho yako na masikio yako, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu kumejaa mambo anayoyasikia na anayoyaona. Ndani ya moyo wa mtu kumejaa mambo anayoyasikia na anayofanya nini? Anayoyaona. Kwa hiyo kuwa makini na watu ambao, kuwa makini na vitu ambavyo vinapita kwenye macho yako na vinavyopita kwenye masikio yako. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Yaani kama ukinisikiliza vizuri hapo, kwa lugha nyepesi, kuwa makini, makini na simu yako. Kwa sababu simu ndio kifaa pekee duniani kinachotumia zaidi macho yako na masikio yako. Hebu tupungie. Si mmeelewa eh? Ndio maana ndani ya social medias kuna makorokoro mengi yanaingia mle. Wapendwa, hakuna mfungo mgumu kama mfungo wa simu. Mfungo wa kutokula chakula unaweza usiwe. Kwani mara ngapi unapigaga deshi? Si mara nyingi unapitilizaga. Unaibuka hivi saa 9 jioni, si mfungo tayari? Usihangaike sana na mifungo ya mwili. Sasa hivi moja ya kitu ambacho mimi nataka watu wafunge ni kufunga vitu vinavyoingia wapi? Moyoni. Na moja ya kitu ambacho unaweza ukakifunga, simu. Ukitaka kujijua kwamba wewe una akili sana, mshtue jirani yako, pige kipepsi, mwambie jirani. Ukitaka kujua wewe una akili nyingi, jaribu usitumie simu siku 3. Utajigundua una akili, haujalogwa. Utajua sio mizimu ya kwenu. Utajua, yani utagundua tu sio mizimu ya kwenu. Yaani wewe hujalogwa. Kuna mambo mawili tu, utoi sadaka ipasavyo na unatumia simu sana. Yaani hilo ndio shida kubwa. Hamna mizimu, hamna nini. Wewe hujalogwa, wewe umejiloga. Uzuie moyo wako. Mimi nafanyaga mfungo wa simu. Kuna wakati naweza nikaandika kwenye status yangu, sitapatikana mpaka tarehe fulani, na hapo utanipata. Naweza nikaamua nafunga simu siku 7. Sasa unauliza, mtumishi, unawasilianaje? Itakuwaje? It is possible. Mshtue jirani yako, mwambie it is possible. Mimi nina watu wengi nawasiliana nao, nina issues mengi nawasiliana nao. Sasa wewe una shule. It is possible. Una rafiki yako, kama kuna vitu vinatakiwa sio vya grupu, kuna vitu sio vya siara katuma kwenye grupu, rafiki yako atakwambia. Unaishi maisha ya zamani.
Macho yetu na masikio yetu yamekamatwa hapa. Yaani kuna mtu hata kukaa kwenye ibada hapa bila kugusa simu, yani anaumwa saa hizi, anajisikia baridi ya homa kabisa, na akitoka hapa cha kwanza kabisa anafaa kutetemeka, yani kwamba kuna issue imempita yani. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Ninawaambia mambo ambayo yatawasaidia sana kwenye maisha yako wewe. Ukifanikiwa kufanya, mimi nataka mtu mmoja tu atakayefanikiwa kufanya hiki ninavyovifanya, mambo mengi sana yatawezekanaga kwako. Wale ambao mnasumbuliwa na tabia fulani, addiction, sijui zinaa nini, yani wewe upitu na mwanamke au upitu na mwanaume, mimi nakuambia ukijifunza kufanya mfungo wa simu, mtawasiliana wapi? Mwangalie jirani yako usoni. Mwangalie usoni we, mwangalie usoni wewe. Mwambie jirani, tuongee ukweli. Ulimpataje kama sio kwa njia ya simu? Ongea naye, ongea naye. Asijifanye hana. Mwambie kama sio mlianza kwenye simu, tena mlianza kiutani utani, mlianza vimoji vile vyenye lavu, mlianza kale kenye ulimi ile, mlianza kenye shukrani, mlianza kenye tiki, yani hivyo vitu hivyo ndio vimewa connect. Sasa listen to me. Kama mlivyokuwa mnachati ndivyo mioyo yenu ilivyokuwa ina chati, na ndivyo mlivyopeana upumbavu na ujinga kwenye mioyo yenu. Hakuna roho ya zinaa inayofanya kazi kwenye mwili wa mtu kabla haijapita kwenye moyo wa mtu, wala hakuna roho ya ulevi inayopita kwenye mwili wa mtu kabla haijafanya kazi kwenye moyo wa mtu. Kwa ukifanikiwa kufunga hilo lango la moyo, pap, you are safe. Tufanye leo tuishie. Mnaonaje hiyo? Kuna kitu kimekusaidia eh? Muda umeisha saa hizi, tunataka tumalize saa 3 na saa hizi saa 4 unasema endelea kwa sababu nimegusa simu. Andika ya pili, tutaanza nayo kesho ni hii. Tulisema kanuni ya kwanza, kubali moyoni kwamba kuna yasiyofanya nini, yasiyowezekana ambayo yanawezekana. Lakini pia jambo la pili, kwenye mambo, andika hivi hivi, kwenye mambo unayoona haiwezekani, kwenye mambo unayoona haiwezekani, muamini Mungu kuliko unavyojiamini wewe. Give it all to God. Kwenye mambo unayoona hayawezekani, muamini Mungu zaidi kuliko unavyojiamini wewe. Muamini Mungu zaidi kuliko unavyojiamini wewe. Muamini Mungu zaidi kuliko unavyojiamini wewe. Give it all to God. Tumefundishwa tu jiamini, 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 jiamini. Sawa, jiamini. Lakini nataka niwaambie kuna kiwango chetu sisi cha kujiamini, kuna limitation ya kujiamini. Ili uweze kwenda beyond your limitation, hamisha imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua madhara ya kujiamini sana bila kuwa humble kwa Mungu. Biblia inasema Mungu anampa neema mnyenyekevu, si ndio? Na anawainua wanyenyekevu. Unajua madhara ya kujiamini sana ukamsahau Mungu, unajua madhara yake. Umeshawahi kuona watumishi majeuri? Mtumishi jeuri. Yaani anahubiri, ana upako, watu wanafunguliwa, lakini ana kiburi vibaya mno. Na anaweza akasema, yaani mimi hapa, msinisumbue. Mimi ni jeuri hapa mjini wananijua. Amejiamini unavyomwamini Mungu. Madhara kuliko kumwamini Mungu, utafika mahali kitu hakiwezekani. Kwa sababu kwa jinsi ulivyojiamini wewe, uliweza jambo umeishia hapo. Lakini unaposhift
Lakini sasa kutoka kwenye kujiamini wewe God is unlimited.
kumwamini Mungu, God.
Hebu tupokee.
Bwana asifiwe. Inawezekana kujiamini kwako, unajua kujiamini ndiko kunazaa imani ya mtu. Kujiamini kwako wewe kumeishia kwamba wewe una uwezo wa kuchukua, una uwezo wa kuweka milioni 10 tu mwaka huu. Lakini kwa Mungu anaweza akakupa milioni 100.
Inawezekana kujiamini kwako wewe kwa Mungu, unajiamini tu kwamba mimi naweza nikamaliza degree na nikafanya masters, lakini Mungu anataka kukupa PhD. Inawezekana kujiamini kwako wewe una confidence kwamba mimi nitakuwa labda mwalimu au mimi nitakuwa mtu fulani, umeishia hapo, lakini Mungu anaweza akakufanya kuwa zaidi ya unavyojiamini. Ili Mungu akufanyie zaidi ya unavyojiamini, jifunze kumwamini Mungu kuliko unavyojiamini wewe. Wangapi wameelewa hii kodi? Kwa hiyo anzia pale kwenye kikomo chako cha kujiamini, alafu mwambie Mungu, mimi nimejiamini kufikia hapa, lakini ukweli ni kwamba Mungu, hapa hapatoshi, wewe unaweza ukanisaidia zaidi. Kujiamini kwako wewe, inawezekana unajiaminigi tu kwenye kukemea mapepo hapo, lakini Mungu anaweza akakusaidia ukajiamini mpaka kwenye kufufua aliyekufa. Huyo ndio Mungu nayekuwekea ndani ya moyo wako leo. Ongeza kiwango cha kumwamini Mungu kuliko unavyojiamini mwenyewe. Madhara ya kujiamini mwenyewe, watu wa Mungu, vitu vingi sana tutakuwa hatuwezi. Itafika mahali uwezo wako wa kujiamini umefikia mahali fulani, unasema kwa ninavyoona mimi. It is not about what you see, but it is about what God says. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema Bwana Yesu, niongezee kiwango cha kukuamini kuliko ninavyojiamini. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niongezee kiwango cha kukuamini kuliko ninavyojiamini. Sema amen. Pe Yesu makofi ya shukrani kabisa. Haleluya. Wangapi wamepata jambo leo la kuwasaidia hapa? Umepata kitu eh? Please, daka hiyo mwanangu usiache ikakupita. Ndio maana ya kuja kwenye seminars kama hii. Daka hiyo usiache, ndio maana ya kuwa na ibada, ndio maana ya wewe kuwepo hapa. Haleluya. Kesho tunamalizia siku ya tatu, na kesho tutafanya maombi hapa. Kila unachokiona hakiwezekani. Mimi ninamwamini Mungu kuliko ninavyojiamini. Najua na kiwango fulani naweza nikatenda, lakini mwisho wangu mimi nitakapoishia ndipo Mungu anaweza. Mungu atawapa muujiza ambao kwa muda mrefu sana maisha. Hata kama hilo jambo muamini Mungu kuliko unavyojiamini. Na kesho siku ya tatu, nisikilize tu vizuri, na hapa naomba unisikilize sana. Msitue jirani yako, mpige kipepsi. Mwambie jirani, msikilize mwalimu hapa. Mwangalie usoni, mwambie jirani, msikilize mwalimu hapa. Mwambie najua kuna mambo ukiambiwaga wewe yanaingilia huko yanatokea huko. Mwambie nakujua. Kwa mwambie ziba sikio moja visitoke. Hebu tupungiane. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie kesho, toa sadaka ambayo hujawahi kuitoa. Simuona moyo wako. Umeusikia moyo wako eh? Umeona? Sasa hilo ndio zuio. Hilo ndio zuio. Yaani hapa kuna kuwaga na seminars, si ndio? Kuna kuwaga na maombi, kuna kuwaga na ibada na mnatoaga sadaka, si ndio? Sasa toa sadaka ambayo hujawahi kuitoa kwenye ibada kama hizi. Unaweza ukasema hivi, Mungu, kesho nafunga. Ile bajeti yangu ya chakula ya siku nzima mimi naitoa sadaka. That is how you make impossible to be possible. Mwaka jana mimi nilifanya agano na Mungu. Mwaka jana huu ulioisha juzi. Nikamwambia Mungu, nataka kutoa sadaka. Nilikuwa nafundisha somo fulani la mavuno. Nyewe mnafahamu kuna ibada za mavuno kwenye makanisa, si ndio? Sasa mimi nilipata ufunuo nikalifundisha somo sehemu kama 3 4, alafu Mungu akaniambia sasa naanza na wewe, kile ulichokifundisha ki practice. Kwa Mungu akanifundisha. Na moja ya kitu ambacho nilijifunza, sadaka ya mavuno bwana, sio shukrani, sio fungu la kumi, sio mali. Yani sadaka ya mavuno ni Kiwango cha fedha uliowahi kuipata ndani ya ule mwaka, kile kiwango kikubwa. Kwa mfano kila mwezi unapata 500,000, 500,000, 600,000, laki ngapi, lakini kuna mwezi ulipata milioni 1. Ile milioni 1 Mungu ndio anaitaka kama mavuno. Kwa nini? Apandacho mtu ndicho atakacho. Hiyo ndio sadaka ya mavuno. Kama ulikuwa hujui, kamwambie mchungaji wako sasa. Kama mwaka huu mwezi wa 8 wa 9 mavuno tunatoa kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo unapiga mahesabu, kama nyie mnatoaga mavuno mwezi wa 8 mwaka huu, unapiga mahesabu kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa 8 mwaka huu, inakuwa ni mwaka mmoja, si ndio? Ni mwezi gani au ni wakati gani nilipata kiwango kikubwa cha fedha mara moja? Hiyo bwana ndio inaitwa mavuno. Kinaitwa kilicho bora zaidi. Kwa lugha nyingine kinaitwa first fruit, malimbuko ya kwanza. Unajua kuna malimbuko ya namna mbili. Kuna malimbuko ya mzaliwa wa kwanza aliyezaliwa kwanza, alafu kuna malimbuko ya aliye wa kwanza lakini aliye bora. Hebu tupongeane. Bwana asifiwe. Kwa mfano, Ibrahim alikuwa na watoto wangapi? Ibrahim alikuwa na watoto wangapi? Nani na nani? Ishmaeli na kati ya Ishmaeli na Isaka yupi ni mkubwa? Kwa nini Mungu alimtaka Isaka? Ubora. Ubora. Alikuwa mtoto wa nini? Wa agano. Ishmaeli alipata baraka, lakini Isaka alikuwa mtoto wa agano. Kwa hiyo Mungu alimtaka Isaka kwa sababu alikuwa anataka mavuno, alikuwa anataka kilicho bora cha kwanza, lakini kilicho bora. Nikapata ufunuo mwaka jana, nimefundisha kwenye makanisa mengi sana, Mwanza, Arusha, Geita, I think somewhere hapo na hapa Dodoma, Dar es Salaam, nikawafundisha na watu wakafunguka kweli, na watu wakatoa sadaka sana za mavuno. Alafu walipotoa zile sadaka wakabarikiwa sana, kukawa na shuhuda nyingi mwisho wa mwaka. Lakini wakati nafundisha, Roho Mtakatifu akaniambia, sasa na wewe piga mahesabu kanisani kwako, tangu mtoe mavuno mwaka jana mpaka sasa hivi, na wewe toa kikubwa. Wakati ananieleza hivyo, mwezi uliopita hapa kuna mtu alinipa sadaka ya milioni 10. Nikamwambia unamaanisha nini? Kwa mfano Mungu unamaanisha nini? Sasa siku hiyo nimeenda kwenye ibada kanisani kwetu, sihubiri, niko kwenye ibada kama msharika wa kawaida. Mchungaji akawa anahubiri madhabahuni, akafundisha tunajiandaa kwa ajili ya mavuno. Alafu akasema hivi kweli ili kanisa letu tunajenga jenga kule Dar es Salaam, sisi tunakaa kule Goba, bado tunaendelea kujenga. Kweli humu ndani Mungu anawasemesha watu sadaka nyingi, na mpo humu ndani, mimi najua Mungu anawasemesha. Alafu kweli kanisa linakuwa hivi kabisa, tofali zinaonekana kabisa hivi, wakati wewe una milioni 10 tu hapo na inaweza. Sijaongea naye. Hiyo milioni 10 ni bajeti ya kupiga plasta ili tofali zisionekane za kanisa. Na umekaa hapo na Mungu anakusemesha na umekaa tu. Hapo nikasema Yesu mwamba. Nimetoka kufundisha huko makanisa kibao na wasisitiza biashara yako, faida ya kwanza, faida ya kwanza, faida. Na watu wametoa kwa uaminifu. Nilienda usharika mmoja mwaka uliopita walitoa milioni 20, mwaka jana walitoa milioni 80. Mara 4, kwa sababu walipata kile kitu wakakipokea na Mungu akawapa neema. Sasa mimi nikaambiwa hiyo 10 mwanangu, na ndio nimeipata mwezi uliopita. Katika huo mwaka hakuna mwezi niliwahi kupata hela hiyo inayokuja kwangu direct. Napata ititititi afu zinajikusanya zinakuwa nyingi, lakini hiyo ilikuwa moja pap. Afu Mungu akaniambia hiyo hapo. Nilipotoka ibadani nikamwona katibu wa usharika nikamwambia, hivi mchungaji alisemaje? Alisema ile plasta shilingi ngapi? Mimi nikamwambia basi mimi nitatoa ile. Akasema wewe Shemdoe bwana nini, wewe toa tu 5, sisi tutatafuta nyingine 5. Yaani alikuwa haamini moyoni kwamba mimi naweza nikaitoa hiyo hela. Nikamwambia wewe nipe account. Nikaweka 5 ya kwanza, nikaweka 5 ya pili, nikaweka 10 million, nikazitoa kama sadaka. Mungu sio Shemdoe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mwaka jana nimenunua square meter 45,000 za ardhi kwenye mwaka mmoja.
Yaani mpaka mwezi wa 12 tarehe 20 na kitu na saini mikataba ya, yani hizo ni ardhi tofauti tofauti, square meter 45,000. Unajua square meter 45,000? Huo si ni utajiri huo? Kuna kiwanja changu kimoja nimekipigia mahesabu, mwanangu akimaliza masters yake ya sasa hivi yuko form 3, akimaliza masters yake ya, hebu tupungiane, Bwana asifiwe. Watu tunaona mbali, haleluya. Akimaliza masters yake ya cardiologist, sababu atakuwa daktari wa moyo. Akimaliza masters yake ya cardiologist atafanya mwaka mmoja kwenye taasisi nyingine kutengeneza uzoefu. Ule mwaka mmoja mimi nitakuwa nimeuza kiwanja kimoja bilioni 2.5, alafu nitakuwa nimejenga hospitali ya cardiologist center. Ile milioni 10 niliyotoa mwaka jana inaweza ikafanya hayo. Ukitoa sadaka Mungu hakupi hela, anakupa akili. Ni mimi Mungu nikupae nguvu kupata utajiri. Mimi nguvu tayari nayo. Yaani mwanangu asiwaze ajira. Sihitaji kuwa na connection ya mtu, kwa sababu tayari nishapata akili. Nimepigia mahesabu, atamaliza akiwa na miaka, atakuwa na miaka 32. Na nimeshamtengenezea kabisa, najua kiwanja gani nitajenga hospitali ya moyo. Na ninajua kiwanja gani nitakiuza bilioni 2.5 by that time. Na nitajenga hiyo hospitali, mwanangu atatibu wagonjwa pale, na mdogo wake yuko form 1, yeye anataka kuwa surgeon. Kwa hiyo mdogo wake atahusika na mambo ya operation pale. Alafu aka kadogo aka kenyewe kanataka kuwa professor, aka kadogo kanataka kuwa professor. Yeye anasema mimi nataka kuwa mwalimu daktari, kwa hiyo anataka kuwa professor. Huyu ataendelea kusoma, atawakuta ndugu zake pale wanaweza wakaanzisha na chuo cha udaktari pale. Maisha yameisha. Maisha yameisha. Huwezi kuniambia eti mimi mchawi kwa sababu nimetoka Tanga. Hiyo itakula kwako. Mimi nimepata mawazo baada ya kutoa sadaka ambayo sikuwahi kuitoa kama hiyo. Kwa hiyo nikikwambia kesho toa sadaka ambayo hujawahi kuitoa, sitaki tuongeze tu hela umndani. Nataka Mungu akupe akili. Kuna watu hapa hamjui hata kesho itakuwa. Haujui hata ukimaliza shule unaenda wapi. Na jana nimekuambia ukimaliza shule hamna kurudi kwenu. Hamjui, lakini nawaambia akili ya kujua nifanye nini nitaenda wapi imefichwa kwenye utoaji. Saa 4. Simama, simama tuondoke. Ila kesho andaa sadaka. Mshtue jirani yako, mwambie jirani, kesho andaa sadaka ambayo hujawahi kutoa. Mwambie sadaka ambayo mwaka huu tangu uanze hujawahi kutoa sadaka ya kiwango hicho. Najua usiniambie kwamba unajua mtumishi, sisi ni wanafunzi, hali zetu ngumu. Moyo, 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 moyo. Biblia imesemaje kweli? Moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa nini? Wa kufisha. Ukiweza kuushinda moyo, especially kwenye eneo la sadaka. Ngoja nikwambie neno hili litakusaidia sana. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo. Sasa nisikilize. Ukiweka moyo hapa na ukiweka hela pale, kipi kitamfuata mwenzie? Moyo utafuata, si ndio? Yaani kwa mfano sasa hivi ukiambiwa bwana, hebu njoo hapa, njoo hapa Shoppers mara moja na milioni 2 zako nimetumwa, utatembea kwa mguu, utaenda, utazifuata sawa. Yaani unatoka hapo barabarani hamna bodaboda, hamna usafiri, utafika tu na huchoki ufanye nini, kwa sababu moyo unafuata nini? Hela. Sasa swali lingine linakuja kwako, kati ya moyo na fedha kipi chenye thamani? Kwa nini chenye thamani kinafuata kisicho na thamani? Hebu tupungiane. Maana yake, listen to me my dear, nawafundisha kitu kikubwa hapa. Nimewaambia tangu jana mimi nitawafundisha vitu vya kuwasaidia tu kwenye maisha yenu. Nyie ni watu wazima, haya ni mambo ya kuyazingatia. Watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Na haya ndio maarifa nakupa ya kimaisha. Kwa kuwa imeshaonekana kwamba chenye thamani kinachoitwa moyo kina nguvu ya kufuata kisicho na thamani, kwa sababu hakuna fedha inaweza ikaununua moyo.
Kwa hiyo lazima utafute nguvu nyingine itakayohamisha, itakayofanya fedha kuwa ndogo kuliko moyo. Na hiyo nguvu ni kuichukua sadaka inayokamata moyo wako kuipeleka kwa Mungu mwenye nguvu kuliko moyo, kuliko sadaka. Mtu yoyote, mtu kama mimi ambaye nimeshadiriki kutoa sadaka za matukio ambayo yani sina namna ya kukueleza hapa, shuhuda nyingi. Nimetoa sadaka yani za ajabu ajabu, yani matukio matukio. Mimi hunidanganyi kwa hela kwenye haya maisha. Yani uninunui kwa hela. Hakuna fedha ambayo inaweza ikanibadilisha akili yangu. Lakini najua watu wengi wananunuliwa kwa hela. Na Mungu akitaka kuusaidia moyo wa mtumishi, anamsaidia kwenye hela. Ukiona mtumishi amevuka kwenye hela, huyo ameshavuka, anaenda mbali. Na mimi naenda mbali, najua kabisa. Kabisa najua. Kwa sababu sisumbuliwi na hela. Yaani mimi nikialikwa mahali siulizii mtanipa shilingi ngapi. Hiyo sio kanuni yangu. Kanuni yangu, Mungu niende. Ndio. Neno lipi? Hili hapa. Haya, twende. Hiyo ni kitu kubwa sana kwenye maisha haya ya kiimani na kiroho. Jifunze hicho kitu mwanangu, kitakuvusha pakubwa. Hela ni chanzo kikubwa sana cha maovu. Ukifanikiwa kutoa sadaka kwa kiwango cha kuukamata moyo wako ukabaki madhabahuni, hutasumbuliwa na hela. Uwe nacho usiwe nacho, utasema tu kama Paulo, nimejifunza katika mambo yote, kuwa nacho na kutokuwa nacho, katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu kwangu. Kwa sababu kuna watu hapa mkikosa hela hata ibada hamfanyi. Kuna watu hamji kanisani siku mzigo hamna. Unasema mimi nitaendaje? Nitaimbaje? Yaani utaimbaje una hela? Hebu nyanyua mikono yako. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Hebu imba huo wimbo kwa sauti yako kabisa. Hallelujah. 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 Sema hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukaongeza sauti yako tena, mwambie hallelujah. Mtakatifu, imba mtakatifu, oh, mtakatifu, mtakatifu, oh, mtakatifu, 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 mtakatifu. Oh, you are holy, you are holy. Oh, you are holy, you are holy. Mwabudu tu tena kwa sauti yako kabisa, mwambie you are holy, you are holy, you are holy. Nakupenda, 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 nakupenda. Oh, nakupenda. Nakupenda. Shauti kabisa kwa Bwana. Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu. Tell him, tell him. Mwaminifu, mwambie. Mwaminifu. Jesus, Jesus, Jesus. Mwaminifu. Hebu tamka maneno ya shukrani, mwambie Bwana Yesu asante kwa kunisemesha haya mambo makubwa. Mshukuru Mungu, usikae kimya. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Nimesema mshukuru Mungu, nimesema mshukuru Mungu. Sema asante kwa Mungu wako. Tamka maneno ya shukrani. Kuna kitu Mungu amekiingiza ndani yako cha kukutransform kabisa. Kuna kitu Mungu amekiingiza ndani yako cha kukubadilisha kabisa. Kuna kitu Mungu amekiingiza ndani yako cha kubadilisha uchumi wako, cha kubadilisha uwezo wako wa kufikiri, cha kubadilisha ufahamu wako, cha kubadilisha mawazo yako. Kuna kitu Mungu leo amekiweka ndani yako ambacho hautabaki jinsi ulivyo. My God, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Ndio, endelea. Endelea, usikae kimya, ndio. Endelea, usikae kimya, ndio. Usikae kimya, endelea, endelea. Ndio, endelea. Endelea, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Shukrani ni nguvu. Mwambie Mungu asante, umenisemesha, umenipa mifano, umezungumza na mimi Mungu. Nijalie haya niliyoyapata lisidondoke hata moja. Na mimi nakuombea ulinzi kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho Bwana amekiingiza ndani yako kisije kikaondoka. Mbegu iliyopandwa ndani yako isije ikang'olewa, iendelee kubaki huko ndani daima katika jina la Yesu. Endelea. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. And every breath as I am able, I will sing for your goodness of God. All my life you have been faithful. Oh yeah. To all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord Jesus, for your mercy never failed. Oh, my Lord. Mshukuru Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
The moment that I wake
Oh, all my life you have been faithful. Oh, all my life you have been so, so good. And every breath as I am able, I will sing of the goodness of God. Your name is running after, is running after me. Oh, your goodness is running up, is running after me.
Is running after, is running after me. Oh yeah, your goodness is running after, is running after me. Nyanyua mkono wako. Mungu akubariki na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Tena Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Uwe heri, mtii na uliyebarikiwa daima. Na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na washindi wote tuseme amina. Hallelujah. All my life you have been faithful. Oh yeah. All my life you have been.
Amen. Karibu katibu kwa matangazo.